Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya siku ya 96 ya kimisionari ulimwenguni Dominika tarehe 23 Oktoba 2022 unanogeshwa na kauli mbiu mtakuwa mashahidi wangu. Baba Mtakatifu anasema mtakuwa mashahidi wangu ni wito na mwaliko wa kila Mkristo kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu. Hili ni wazo kuu na kiini cha mafundisho ya Kristo Yesu kwa waja wake kwa kurejea katika utume wao. Wafuasi wanapaswa kuwa mashuhuda wa Kristo Yesu kwa kutegemea neema ya Roho Mtakatifu watakayempokea. Baba Mtakatifu anasema mpaka miisho ya dunia ni dhana inayoonyesha umuhimu wa udumifu wa utume wa uinjilishaji wa ulimwengu wote, na wahimiza wafuasi wao mashahidi wake. Bwana mfufuka anawajulisha pia mahali wanapotumwa kwenda, katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hapa tabia ya kiulimwengu ya utume wa wafuasi inajitokeza kwa uwazi sana na matunda yake yameonekana hata katika jimbo la Rulenge-Ngara yapata miaka 125 iliyopita. Askofu Severini Niwemugizi wa jimbo Katoliki la Rulenge-Ngara anasema maadhimisho ya jubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji jimboni humo huko nchini Tanzania yamenogeshwa na kauli mbiu jubilei ya miaka 125 ninatumwa niwajibike kuinjilisha tena, na kilele cha maadhimisho haya kilikuwa ni Dominika tarehe 2 Oktoba 2022 kwenye kituo cha hija cha Rusenyi, parokia ya Katoke. Lengo lilikuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa ya imani takribani miaka hiyo iliyopita. Safari ya uinjilishaji ilianza mwaka 1897 na mapadri wa misionari wa Afrika kwa kusimika msalaba mtakatifu eneo la Rusenyi lililopo Rusubi Biharamulo, na kwa sasa ni parokia ya Katoke. Ujio wa Askofu Hirth mwaka 1899 uliongeza nguvu na hamasa ya uinjilishaji, maana kulionyesha ile hali ya kujali utume wa mapadri hao waliokuwa na moyo wa kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu bila kujali changamoto mbalimbali za utawala wa Mtemi Kasusura kwa wakati huo. Licha ya changamoto za kiutawala, tamaduni na lugha, maradhi na miundo mbinu, wa misionari hao hawakukata tamaa, bali walipiga moyo konde na kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Jubilei hii imehitimishwa kwa ibada ya misa takatifu kwa kuwakumbuka na kuwashukuru wamisionari waliojisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Imekuwa ni fursa ya kutangaza matendo makuu ya Mungu katika maisha na utume wa kanisa katika kipindi cha miaka 125 ya uinjilishaji. Changamoto ni kutobweteka na kuanza kulabata, bali ni mwaliko wa kujizatiti zaidi katika dhamana ya uinjilishaji mpya unaokita mizizi yake katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Huu ni wajibu wa kuilinda, kuitangaza na kuishuhudia imani kwa matendo, huku wakijitahidi kuipatia kipaumbele cha kwanza licha ya mapungufu yao ya kibinadamu. Kwa mara nyingine tena, watu wateule wa Mungu jimbo Katoliki la Rulenge-Ngara wanatumwa kuitangaza na kuishuhudia imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Askofu Niwemugizi katika mahubiri yake amekazia kuhusu mchakato wa uinjilishaji wa kina ulioanzia eneo la Rusenyi na kusema kwamba wale waliokuwa wanaishi na kutembea katika nchi ya giza kuu, mwanga umewaangazia. Kristo Yesu ni nuru ya mataifa iliyoletwa na wamisionari wa Afrika kunako mwaka 1897. Wamisionari walikutana na matatizo pamoja na changamoto mbalimbali zilizogeuzwa kuwa ni fursa ya mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Hatimaye walifanikiwa kupata ruhusa na kuanza kutangaza na kushuhudia Injili eneo la Rusenyi na Rusubi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Askofu Niwemugizi anasema jubilei hii iwe ni chachu na kikolezo kwa watu wa Mungu kumtafuta na kumwambata Mwenyezi Mungu ili kuweza kukabiliana fika na matatizo pamoja na changamoto mbalimbali za maisha, kijamii, kiuchumi, kitamaduni, kisiasa na kiimani, ili hatimaye waweze kuwa na amani na utulivu nyoyoni mwao, tayari kusimama ili kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Waamini watambue kwamba kwa njia ya ubatizo Wanaitwa na kutumwa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu, na hii ni dhamana ya Wakristo wote na wala si kwa makileli, watawa na makatekista ambao kimsingi ni mihimili mikuu ya uinjilishaji. Jubilei hii ni fursa ya kuwashukuru na kuwaenzi wamisionari wote waliojisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Kwa hakika wamekuwa ni katekisimu hai ya imani, sakramenti za kanisa, maisha adili na maisha ya sala. Hii ni changamoto ya kuendelea kukuza na kudumisha umoja, ushiriki na utume wa kanisa kama sehemu ya ujenzi wa kanisa la kisinodi katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Ukristo. Ni katika muktadha huu Shemasi Johane Mberwa wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Kristo Yesu aliyepewa daraja takatifu ya upadre kama sehemu ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji jimboni Rulenge-Ngara, anatumwa kuwa ni ishara na alama ya umisionari tayari kutangaza na kushuhudia ukombozi wa mwanadamu ulioletwa na Kristo Yesu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake uletao wokovu. Vijana wa kizazi kipya wanahamasishwa kujitoa kikamilifu bila ya kujibakiza katika maisha na utume wa kanisa kama mapadri, watawa na waamini walei, tayari kuyatakatifuza malimwengu kwa njia ya maisha yao adili na matakatifu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kipindi cha miaka 125 ya uinjilishaji, sakramenti za kanisa ambazo kimsingi ni ishara zenye nguvu ya neema zilizowekwa na Kristo Yesu na kukabidhiwa kwa kanisa, ambazo kwazo uzima wa kimungu unatolewa kwa watu wa Mungu, zimetolewa kwa wengi. Kituo cha Rusenyi kilichopo parokia ya Katoke kimeteuliwa kuwa kituo cha hija ili kuwaenzi wa misionari wa kwanza waliosimika hapa msalaba wa Kristo kama ushuhuda wa ukombozi wa mwanadamu. Vituo vya hija za maisha ya kiroho na madhabahu ni mahali muafaka pa uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda wa imani kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Ni mahali pa toba na uongofu wa ndani unaomwezesha mwamini kuchuchumilia huruma na upendo wa Mungu katika maisha kama chachu ya utimilifu na utakatifu wa maisha. Idadi ya waamini wa kanisa Katoliki, parokia pamoja na mito mbalimbali imeendelea kuongezeka, alama ya neema na baraka za Mungu kwa waja wake. Waamini wale wameendelea kutambua dhamana na wajibu wao katika maisha na utume wa kanisa. Changamoto kwa sasa ni kujikita katika uinjilishaji mpya. Watu wa Mungu wanakumbushwa kwamba familia ni kanisa dogo la nyumbani, shule ya upendo, huruma, haki na ukarimu. Ni mahali patakatifu ambapo tunu msingi za maisha ya kiroho, kiutu na kitamaduni zinarithishwa, tayari kuunda jamii inayowajibikiana na kutegemezana. Mama Kanisa anawahimiza waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuhakikisha kwamba kweli wanazisaidia familia kuwa ni vyombo na mashuhuda wa Injili ya ndoa na familia, kwa kutangaza na kushuhudia ukuu, ukweli, uzuri, utakatifu na dhamana ya maisha ya ndoa na familia ndani ya kanisa na katika jamii kwa ujumla wake. Uinjilishaji mpya ujikite pia katika maisha ya ndoa na familia. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kumbukwe kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ni sehemu muhimu sana ya kanisa mahalia. Hapa ni mahali ambapo Wakristo wanasali, wanasikiliza na kutafakari neno la Mungu, wanashiriki adhimisho la fumbo la Ekaristi Takatifu wanalolimwilisha katika imani, matumaini na mapendo. Koinonia. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ni mahali pa kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu, yaani kerigma. Hapa ni mahali ambapo imani ya Kikristo inamwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili kama kielelezo cha imani tendaji. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea jubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji jimboni Rulenge-Ngara nchini Tanzania, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.